Okay, leo nataka nizungumze na wanawake ambao wana changamoto ya UTI. Hii UTI zinaweza kuwa sababu, zipo sababu nyingi ambazo zinapelekea UTI, lakini mmekuwa mkitumia dawa nyingi za UTI bila kupata mafanikio. Sasa mimi na dawa nzuri ambayo itakutibu UTI bila kurudia rudia, yani ile kujirudia rudia, ambayo hii itaenda kukuponesha kabisa UTI. Lakini pia kuna wale ambao wanatoka uchafu mweupe ambao ni uchafu wa fungus, lakini kuna ule uchafu ambao unatoka ambao ni wa PID. Kuna uchafu wa aina mbili, mjue kutofautisha. Kwa kuna uchafu wa PID, kuna uchafu wa fungus. Uchafu wa fungus unakuwa ni mweupe. Uchafu wa PID unakuwa ni wa rangi, lakini baadaye huwa unatoa harufu. So tunatibu haya maradhi mpaka kuisha. Kwa hiyo kama ulikuwa unaambiwa una PID ambayo isioisha, unatumia dawa unakuwa inajirudia rudia, sisi tuna tiba ambayo inaenda kutibu PID na mpaka inaisha, lakini fungus pia zinaisha, ile miwasho, UTI inaisha kabisa. Kama una changamoto za hormone imbalance zinaisha, mirija ya uzazi imekuwa imeziba, unatafuta mtoto kwa muda mwingi na upate. Mwili wa binadamu unahitaji natural substance ambazo zitaenda kufanya mwili kupokea kitu kipya na kwenda kurudisha ule unatural wako, uweze ukapata mtoto kwa wewe ambaye unatafuta mtoto. Karibuni sana kwa ushauri, lakini sisi tunapatikana Dar es Salaam Kimara Stopover. Utapiga namba za hapo chini, tutakusaidia jinsi gani ya kutibu changamoto yako mpaka kupona. Karibuni sana.